وعلى آله وصحبه وسلم. الله زاد محمدا تكريما وحباه فضلا من لدنه عظيما واختصه بين المرسلين كريما ذا رأفة بالمؤمنين رحيما. صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا على من كلمته ذراع وبريقه كفت المئين الصاع والجذع حن له وما الأجذاع بأرق منا أنفسا وفهوما. صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا على من قد شفى بالريق عين الضرير ولدغة الصديق وأعاد طعم الماء مثل رحيق إذ مج فيه العنبر المختوم. صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. Takwim ya milad huanza na January, na takwimu ya Hijri huanza na Muharram, lakini takwimu ya Muhibbina yaanza na Rabia. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mwaka huu ni mwaka wa khairi na baraka, atuondolee janga la corona na kila sampuli ya maradhi. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Sikusimama kuzungumza isipokuwa mgeni wetu katika hadhara yetu ya mwaka huu ni Al-Alim Al-Jalil Al-Adib Sayyidi Al-Ustadh Said Ali Hassan, mudir wa Markaz Al-Ikhlas Gongoni. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametukirimu kuwa naye katika hadhara yetu ya mwaka huu. Kwa hivyo mzungumzaji wetu inshallah atakuwa ni yeye biidhnillah. Tumwambie Ustadh, tafadhal mashkura majura.
أحيي الحفل العظيم وأحيي هذا الجمع المبارك الكريم قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والحمد دائما لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد ابن عبد الله القائم بحقوق الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وقوله الحق وهو أصدق القائلين: وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. ويقول الشاعر: يا مولدا ما أنت إلا زينة ولكل قوم زينة في موعدي.
Ya maulidan ma anta illa bahjatun tuli alquluba mahabbata almutafarridi. Shahida adh-dhakiyyu nawalahu fas'a lahu sa'yan liyudrika fihi sidqa almaqsidi. Likulli maqamin maqal wa likulli maqalin rijal. Ikhwani fillah, sigharan wa kibaran, araban wa ajaman, nimepewa nafasi hii katika makamu haya ambayo binisbali ni makubwa sana. Innani aqallukum ilman, na ndugu yangu kijana cha sahibu yangu mkubwa kabisa Dr. Mbarak ibn Ahmed, ambaye amenipa nafasi hii na yeye ndo sahibu hadha almaqam. Kwetu ni kijana, lakini Mola subhanahu wa ta'ala afadha alayhi ma afad wa a'tahu ma a'ta wa wahaba lahu ma wahab, wa malikul muluki idha wahab la tas'alanna 'anis sabab. Mola subhanahu wa ta'ala amempa alompa, na yeye Mola ndio Al-Wahhab, hutoa, na wakati anapoamua kutoa hakuna sababu, atakupa tu. Malikul muluki idha wahab la tas'alanna 'anis sabab, mfalme wa wafalme sana anapotoa usiulize sababu, kwa nini umempa huyu, kwa nini umempa yule. La, mwenyewe ametoa. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Na saa nyingine aweza kuwa aliopewa ni mdogo min haythu al-umr, lakini Mola akamtunuku akampa. Ndio ile shairi akatwambia, wa kam min saghirin lahadhathu inayatun min Allahi fahtajat ilayhi al-akabiru. Wa kam min saghir, mara ngapi utamwona mdogo, lahadhathu inayatun min Allah, amepata inaya, angalizi maalumu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhana, fahtajat ilayhi al-akabiru, ikawa wakubwa watu wazima wote wamuhitajia yeye kwa sababu ya inaya Mola Subhanahu wa Ta'ala alompatia. Yeye ni sahibu al-maqam, ni kijana ambaye nukadiruhu kulla taqdir. Amenipa nafasi hii nizungumze machache katika hadhara hii ambayo ni hadhara kubwa sana, fi hadhihi al-laila al-mubaraka, lailatul maulid alladhi kana lid-din fihi sururun fi yawmihi wazdiha'u. Lailatul maulid, usiku wa kuamkia mwezi 12. Na kama tunavyojua ilmiyan ni kwamba al-lailatu sabiqatun ala al-yawm, usiku huitangulia siku. Katika ilmu, si Kiswahili. Kiswahili, Mswahili akikwambia nitakuja Jumatano usiku, wamsubiri leo, saa hii ndio anza maandalizi ya kumsubiri mgeni wako. Lakini leo sio usiku wa Jumatano kiilmu, leo ni Lailatul Khamis, si Lailatul Arbia. Kwa hiyo usiku hutangulia kisha ndio kaja siku. Fi sanati kulliha, katika mwaka wote, illa lailatun wahidatun, isiyokuwa usiku mmoja tu katika mwaka umetanguliwa ni siku. Baada ya huo utakuta ni siku zote huitangulia siku. Ma hiya hadhihi al-laila allati taqaddama alaiha al-yawm, ni usiku gani huu ambao umetanguliwa ni siku? Lailatu Arafa, ni usiku wa Arafa. Lau tukadirie kesho ni mwezi 9 wa Dhulhijja, Na kula mwezi 9 Dhulhijja ndio yaumu Arafa. Kwa hiyo ni kwamba kesho baada zawal itakuwa waktu luqufi ushaingia. Waktu luqufi utaendelea ila ghurubi shams, mpaka kuchwa jua. Je, baada ya kuchwa jua ndio umekwisha waktu luquf? La, na ule usiku unaofuatia bado ni lailatu Arafa. Sasa hapa ilmian, angalia mwenyewe, lailatu Arafa, usiku wa Arafa umetanguliwa ni siku ya Arafa. Lau kesho ni yaumu Arafa, sio kwamba lailatu Arafa itakuwa ni usiku wa leo, la. Kesho ikiwa ni yaumu Arafa, baada zawali wakati wa Arafa umeingia, utaendelea ila ghurubi shams. Sasa ile lailatun nahar, usiku ambao kwamba ni wa Idi, bado ule ni lailatu Arafa. Kwa hiyo yaumu Arafa ni sabiqun ala lailati Arafa, siku ya Arafa imeutangulia usiku wa Arafa. Kwanza huja yaumu Arafa, kisha ndio ikaja lailatu Arafa. Ama kwingine tanguliza usiku, kisha ndio baadaye itakuja siku. Lailatul Maulid, tuko katika usiku wa mazazi, usiku uliofanana na mazazi. Tukisema ni usiku wa mazazi ni tajawuzan, lakini usiku uliofanana na mazazi. Mtume alayhi salatu wassalam lamma suil an siyamihi yawm al-ithnain, alipoulizwa siri ya kuifunga siku ya Jumatatu, kaifa kana jawabuhu salawatullahi wa salamuhu alayhi, alijibu namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam? Alisema dhaka yaumun ulidtu fihi, hiyo ndiyo siku niliyozawa. Aulizwa hikma ya kufunga Jumatatu, asema ndio siku aliozawa. Kwani Mtume siku ile Jumatatu alipozawa alizaliwa amefunga? Alipitiwa ni sinin, nyaka zilimpitia nyingi, mpaka siku alipoulizwa sio Jumatatu ambayo kwamba ndiyo aliozaliwa, lakini imefanana na Jumatatu aliozaliwa. Kwa hiyo akasema dhaka yaumun ulidtu fihi, hiyo ni siku ambayo kwamba mimi ndani yake nimezawa. Kwa hiyo leo ni usiku uliofanana na usiku wa mazazi, na si dharura tutie uliofanana, ni usiku wa mazazi kwa takdiri hii ambayo tumeifahamu katika dhaka yaumun ulidtu fihi. Mola subhanahu wa ta'ala hakimun fi fi'lihi adlun fi qada'ihi, ni mwenye hikma katika utendaji wake na ni mwadilifu katika hukumu zake zote ambazo kwamba azipitisha kwa waja. Aya tulizosoma katika Suratul Qasas, Mola subhanahu wa ta'ala atuambia wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Wa rabbuk, na Mola wako, yakhluqu ma yasha, aumba akitakacho, wa yakhtaru, na achagua. Ulama tafasir idha raja'na ila tafasirihim, ulama wa tafsir tukirudi katika tafsiri zao, na tafsiri ni nyingi sana. Alimamu Zamakhshari Mahmud bin Umar Az-Zamakhshari alikuwa bingwa katika lugha ya Kiarabu, alikuwa mtegemewa katika lugha ya Kiarabu. Ana maneno yake fulani yasema, inna tafasira fi dunya bila adadin wa laysa fiha la'amri mithlu kashafin. Ubeti, inna tafasira fi dunya, hakika tafsiri katika dunia, bila adadin, hazina idadi. Alimamu Zamakhshari Mahmud bin Umar atuambia maneno ya tafsiri hazina idadi. Wakati huo aliposema maneno haya mpaka sasa kumepita karibu miaka 900. Inna tafasira fi dunya bila adad, tafsiri katika dunia hazina idadi. Walaisa fiha la'amri mithlu kashafin. Sehemu hii nyingine tumwachie mwenyewe hii, kwa sababu hii asifu tafsiri yake Al-Kashaf, tafsiri ya Imamu Zamakhshari. Kwa hakika upande wa lugha adabiyat ni tafsiri muhimu sana liushaq al-lughati al-arabiyya wa liushaq al-adab al-arabi, wale wenye kuipenda lugha na kutaka kuijua, unapoisoma tafsiri ya Zamakhshari Al-Kashaf Na ikawa ni mwelewa wa ile lugha ya Kiarabu, utaiona ya kusaidia sana katika kubainisha mambo ya kilugha, kuibainisha al-adabu al-arabi. Kwa hilo amefaulu sana. Lakini min haythu al-mu'taqad ajulikana kana mu'taziliyan, yeye alikuwa ni mu'tazila, tena mwenye kudhihirisha madhhabi yake ya i'tizal. Anapokwenda mahala sangine akiodisha, huulizwa man bil bab, nani aliyoko mlangoni? Asema Az-Zamakhshari al-Mu'tazili, hutangaza na yale madhhabi yake ya Mu'tazila, na ni madhhabi ambayo kwamba yana mahala mwa kuelezewa, yana njia zake. Kwa hiyo tafsiri ni nyingi sana. Inna tafasira fi dunya bila adadin, tafsiri katika dunia hazina idadi. Tunaporudi katika hizi tafsiri ambazo ni nyingi, na kwa bahati nimesoma katika baadhi ya vitabu, Sheikhul Islam Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Abdullah al-Harrani ibn Taymiyyah, ambaye ni mwanachuoni alikuwa na uzito wake, ni mwanachuoni alikuwa na makilo aliyokuwa nayo. Katika baadhi ya vitabu tuliosoma tarikhi yake, wasema ilikuwa yuraji'u akthara min 120 tafsiran fi tahqiq al-aya, aizurudia tafsiri karibu 120 katika kuhakikisha aya hii, huyu amesema nini, ule amesema. Tafsiri 120. Pengine mimi na wewe tuweza kusimama katika khutub, kusimama katika mawaidh, lam nuraji walau tafsiran wahidan, hatukurejea pengine hata tafsiri moja. Mtu amerejelea tafsiri 120 ataka kuhakikisha aya hii ina nini na ndani kuna nini. Kwa hiyo katika tafasir ulamai watuambia, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Fi hadhihi al-aya al-karima mas'alatan ithnatan. Aya hii ina mas'ala mawili muhimu sana, mas'alatul khalqi wa mas'alatul ikhtiyar. Mas'ala ya kuumba, wa rabbuka yakhluqu ma yasha, hadhihi mas'alatul khalq, wa yakhtar, hadhihi mas'alatul ikhtiyar. Wa hunaka bawnun shasi' baina hatain almas'alatain alithnatain. Kuna tofauti sana baina ya mas'alatul khalqi na mas'alatul ikhtiyar. Mwenyezi Mungu yakhluqu ma yasha, aumba kitakacho, na chochote tunachokiona kimeumba ni Mwenyezi Mungu. Bisarfi nadhar an husnihi wa qubhihi, kwa kuacha kuangalia ni kizuri ni kibaya. Iblis ni kiumbe mbaya sana, lakini lam yakhluq nafsahu, hakujiumba yeye mwenyewe. Khinzir ni mnyama ambao kwamba tumsoma katika alfiqhu alislami ni an-najasatu almughalladha, lakini alkhinzira lam yakhluq nafsahu. Kwa hiyo chochote kilichoko aliyokiumba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini si kila alichokiumba Mwenyezi Mungu kwamba amekichagua. Mas'alatu al-ikhtiyar mas'ala ukhra, haya ni mas'ala mingine. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mola wako aumba akitakacho na achagua. Kwa hiyo waweza kwa vitu vimeshirikiana katika kuumba vikatofautiana katika ikhtiyar. Mola Subhanahu wa Ta'ala ikawa ikhtara hadha wa lam yakhtara hadha, amekichagua hiki hakukichagua kile, amemchagua huyu hakumchagua yule. Sasa tuangalie ikhtiyari ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Chochote ambacho kwamba kimefungamana na mtume, chochote ambacho kwamba kimefungamana na mtume ni ikhtiyari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dr. Muhammad Abduhu Yamani, siku moja nilimsoma katika kitabu chake amzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa unwanu alkitab allimu auladakum mahabbata rasulillah, wafundisheni vijana wenu namna ya kumpenda mtume. Kitabu alichokiandika Dr. Muhammad Abduhu Yamani ambaye ashafariki, alikuwa ni waziri wa Saudia, Mungu amrahamu na amweke mahala pema pamoja na wema. Asema Mtume kwa nini asizaliwe mwezi wa Ramadhani? Mwezi wa Ramadhani ni mtukufu, Mtume akazaliwa mwezi wa Ramadhani. Kwa nini Mtume asizaliwe mfungone? Kwa sababu ndani ya mfungo nne kuna yaumu Ashura.
Wa yaumu Ashura udhima jahiliyatan wa islama. Yaumu Ashura ilipata taadhim katika jahiliya kabla ya Uislamu, kana yauman muadhama. Hata unaposoma Makuraish, unaposoma tarikh, utaona Makuraish kanu yughayiruna kiswata alkaaba, ile kiswatu alkaaba ilikuwa kila mwaka huibadilisha katika yaumu Ashura. Hii ni ya mwaka jana huondoshwa ikavishwa nyingine yaumu Ashura. Udhima jahiliyatan wa islama, siku iliyopata taadhim katika jahilia na katika Uislamu. Kwa nini asizaliwe yaumu Ashura au kuzaliwa katika mwezi wa Ramadhani, au kwa nini asizaliwe siku ya Juma wa hakadha? Dr. Muhammad Abduh Yamani akasema angelikuwa amezaliwa ndani ya Ramadhani tungelisema mtukufu amekuja katika masiku matukufu. Angalia kwa utukufu wake, Mungu hakumtoa ila katika mwezi mtukufu. Angelikuwa ni yaumu Ashura tungeliona labda ametukuka kwa sababu ya yaumu Ashura. Ingelikuwa ni yaumul Jumaa tungeliona ametukuka kwa sababu ya yaumul Jumaa. Lam yakun fi yaumil Jumaa wa lam yakun fi yaumi Ashura wa lam yakun fi Ramadhan, bali Mwenyezi Mungu alimchagulia mtumi zama ambazo kwamba nyuma hazikuwa na uzito, ili zipate uzito kwa sababu ya mtumi sallallahu alayhi wasallam. Akachaguliwa mwezi ikawa ni mwezi wa Rabia, alama alaihi jamahirul ulama, jumhuri ya ulama ni kwamba mtume alizaliwa katika mwezi wa Rabia al-Awwal. Tukisema jumhurul ulama ni kwamba wako wengine wamesema kinyume cha hivyo. Mtume kuzaliwa mwezi wa Rabia ni amrun ghairu mujma'in alaihi, sio ijmaa ya wanawazuoni wote. Kuna wengine wasema mtume alizaliwa katika mwezi wa Rajab, kuna wengine wamesema kinyume ni Muharram. Soma katika tarikhi utaona, soma katika siyari utaona. Lakini jumhurul ulama siyar ni kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam alizawa katika mwezi wa Rabia ambao ndio mwezi tulio ndani yake. Ama upande wa siku mtume aliibainisha mwenyewe ni Jumatatu, lakini kuwa ni mwezi 12 pia kuna mavutano kwa ulama. Jumhurul ulama ni kwamba ni Lailatul Ithnain, lakini sio ijma' ya ulama wote na kutabu tarikhi wa siyar kwamba wote kauluhum wahid kwamba mtume alizawa mwezi 12. Mwezi 12 hili ni ambalo kwamba alaihi jumhurul ulama, lakini wengine wamesema kinyume cha hivyo kwamba ni mwezi wa Rabi', wengine wamesema kinyume cha hivyo. Ama kuwa ni Jumatatu, hadithi ya Jumatatu iko katika Sahihul Imami Muslim, dhaka yaumun ulidtu fi hadha alhadith mawjudun fi sahih. Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema nimezawa siku Jumatatu. Kwa hiyo hakuna ishkalia, ni ijma' kwamba mtume alizawa Jumatatu, lakini kwamba ilikuwa ni mfungo sita ni ma alayhi jumhurul ulama, kwamba ilikuwa ni lailatul ithnain ma alayhi jumhurul ulama, wa nahnu nusharikuhum fi dhalik. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mola aumba kitakacho na achagua. Mola subhanahu wa ta'ala amemchagua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwachagua alowachagua kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hakuwaweka daraja moja, akawatofautisha. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam albayinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus wa laqad faddalna ba'd an-nabiyyin ala ba'd wa atayna Dawuda zabura. Hawa ni mitumi ambao Mola hakuwaweka daraja moja. Aya katika Suratul Baqara hii yatuonyesha maana hayo. Aya nyingine katika Suratul Isra, walaqad faddalna ba'dha an-nabiyyin ala ba'd wa atayna Dawuda zabura, yatuonyesha maana hayo. Lakini almufaddalu ala aljami', almufaddal ala kulli al-anbiya'i wal mursalin Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, huyo ambaye kwamba bihi ijtama'na wa bihi tansharihu suduruna wa huwa alladhi ja'ana bilislam. Hata ule mmoja katika almustashriqun, Mr. Thomas Carlyle, katika ulama Wa istishraq, ambao kwamba kwa nini wameitwa mustashriqun na sio mustaghribun? Kwa sababu wao asluhum min algharb, lakinnahum ihtamu biulumi sharq, wamefanya ihtimam na ulumu sharq, wakausoma Uislamu, wakaisoma Qur'ani, wakamsoma Mtume, lakinnahum ghairu muslimin, lakinnahum ghairu sharqiyin, innahum gharbiyun. Lakini wakaathirika katika baadhi ya sehemu na wakawa na sumu kali sana katika sehemu nyingine. Na katika mmoja alioathirika katika baadhi ya sehemu ni huyu Mr. Thomas Carlyle, azungumzia mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, atuambia kana mab'athuhu, kana mauliduhu mab'athan linnuri min adh-dhulumat. Kana maulidu, mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana mab'athan linnur min adh-dhulumat, ilikuwa ni kuwapeleka watu katika nur, kuwatoa katika giza. Na ni wengi katika mustashriqun ambao wana maneno kama haya, wana vipande vizuri kama hivi. Ukisoma katika tarikh, ukisoma katika vitabu utapambana nayo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mola amemchagua fawqa aljami' tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Hao mitume baadhi yao tumewafadhilisha yula baadhi nyingine. Minhum man kallama Allah, katika wao kuna ambao kwamba kallama Allah, Mungu amewasemesha. Sote tunajua Sayyidina Musa kwa nasi ya Qur'ani, wa kallama Allahu Musa taklima, Mola subhanahu wa ta'ala amemsemesha Sayyidina Musa. Minhum man kallama Allah, kisha warafaa ba'dahum darajat. Rudi katika tafasir uangalie warafaa ba'dahum darajat, hawa baadhi ambao kwamba wameinuliwa darajat. Wala kalimatul ba'd yasduqu lilwahid wa yasduqu liljama' fi lugha alarabiyya. Baadhi aweza kuwa ni mmoja, baadhi aweza kuwa ni akthara min wahid katika lugha ya Kiarabu, lakini tafasiri zitatuambia warafa ba'dahum darajat, hapa akusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na angalia taabiri ya Mola, rafa'a ba'dahum darajat, baadhi yao amewainua daraja nyingi kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa hadha almarfu', ndio huyo aloinuliwa namna hii. Hapa kuna nukta ya kinahau. Mmoja katika ulama wa kilugha siku moja alisema nahnu almuslimin, nahnu almuslimin, almuslimin, an akhussu almuslimin mansubun ala alikhtisas, nahnu almuslimin ma'tufuna ala almarfu'. Sisi Waislamu tumeutufishwa kwa Mtume Muhammad, maana turudi kwa Mtume, yeye ndio mtume wetu, yeye ndio ambao kwamba bihi Allahu hadana, kwa sababu yake Mwenyezi Mungu ametuongoza. Sasa ikiwa sisi Waislamu ni maatufuna ala almarfu', qaida ya nahwi yasema wal ma'tufu ala almarfu'i marfu'un, lakini sisi Waislamu leo tumekuwa bilaks, wal ma'tufu ala almarfu'i majrurun, wal ma'tufu ala almarfu'i makhfudhun. Tumeutufishwa kwa mtume ambao kwamba ni marfu', wa rafa'a ba'dahum darajat. Tumeutufishwa kwa mtume ambaye kwamba ni marfu', alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Hadha huwa an-nabiy al-marfu' wa nahnu ummatuhu. Mtume ndio huyu marfu', sisi ndio umma wake, lakini ma'al asaf ash-shadid wal ma'tufu 'ala al-marfu'i majrurun, majrurun biaf'alina, biaqwalina, biharakatina, bisakanatina, bikulli ma yasduru minna. Sisi umma tuliobahatika kuwa na mtume huyu marfu, lakini sisi tumekuwa ni majurur maneno yetu, majurur vitendo vyetu, majurur hali zetu, majurur mambo yetu. Hadha huwa al-asaf, ndio sikitiko ambalo kwamba tunalo Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam warafa ba'dahum darajat, baadhi yao Mola amewainua darajat. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio huyu almarfu'. Na ukisoma Qur'ani utaiona yote ya kuzungumzia mtume ni nani. Katika Suratul An'ami kuna mahala kumetajwa mitume 18 pamoja.
Soma katika Suratul An'am uangalie neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina. Soma aya hizo katika Suratul An'am, utaona Mola ametaja mitume 18 mahala pamoja. Ukimalizika hawa utaja hawa, idadi wamekuja mitume 18. Mitume hawa Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya zikakoma, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Ulaika alladhina hada Allah, Mtume Mola amwelezea kama Qur'ani katika surati Hud ilivyotuambia, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Tukuelezea habari za mitume, kuna hikma. Hikma iliyoko ma nuthabbitu bihi fuadak ni kuupa thabati moyo wako. Hapo ukipeleleza utaona Mtume al-Fadhil yuhadithuhu Allahu anil mafdhulin, mtume ni juu kabisa, habari anazopewa ni za mitume ambao kwamba wako chini yake, lakini Mola atuambia ma nuthabbitu bihi fuadak, ma nuthabbitu bihi fuadak. Mitume hawa 18 baada Mola kumwelezea mtume akamwambia ulaika alladhina hada Allah, hao 18 tulikutajia na wengine, ulaika alladhina hada Allah, hao ni ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu amewaongoza. Kisha la maajabu likaja, fabihudahu muqtadi, yale maongozi yao yafuate. Yani alfadhil yaqtadi bilmafdhul, mtume ni fadhil, lakini Mola amwambia wale mafdhul kutoka wale waliotajwa kwanza, watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihim, mpaka wa mwisho, ulaika alladhina hada Allahu fabihudahu muqtadi. Hapa tufahamu nini? Muislamu unaposoma aya hizi waondoka na nini? Taban Qur'ani tunapoisoma hivi hivi tu, Mola Subhanahu wa Ta'ala yuthibuna ala qira'atina lilQur'an, yuthibuna ala tilawatina lilQur'an, lakini tusitosheke na kusoma ili tupate thawabu. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min 'indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Tuisome Qur'ani na tadabbur. Isome Qur'ani, unapofika mwisho aya ipeleleze ile aya, madha ta'mur madha tanha, yakataza nini aya ile, yaamrisha nini aya ile, ina habari gani aya ile. Ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Ulama ni wengi wa tafsiri na tafasiri ni nyingi, lakini rudi katika Ruhul Maani, tafsiri ya Mahmud al-Alusi, angalia amesema nini katika aya hizi, amesema nini katika ulaika alladhina hada Allah, hao tuliokutajia habari zao, Mola amewapa huda, Mola amewapa hidaya, fabihudahu muqtadi. Al-Imam al-Alusi katika tafsiri yake Ruhul Maani asema hivi, kwa mfano wa haraka, lau tumesimamisha watu 18 hapa, huyu nikampa 10,000 na yule 10,000 na yule 10,000 mpaka 18 nikamaliza, itakuwa nimetoa 180,000, si ndio? Sasa 180,000, kisha nikamuita mmoja na nikamwambia, ha wewe nilizowapa hawa wote ni kadhaa, hana wewe chukua hizi. Manil mufaddal ala alghair, alofadhilisha kwa wengine itakuwa ni nani hapo? Na hii tumefanya ni kwa haraka, haiwezekani kwamba ni kumi kumi, kwa sababu wao daraja zao zimetofautiana, lakini tufanye hivi. Sasa yule aliyopewa 10 na huyu 10 mpaka 18, 180,000, kisha 180,000 ile ukamchagua mmoja tu ukampa hizo, maana yeye amewashinda wote. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam, yale ambayo kwamba kanat mutafarriqatan fi haulai al-anbiya al-madhkurin 18, yale kwa mbalimbali, huyu ana lake, ule ana kadhaa, huyu ana kadhaa. Toba mitume ukisoma tarikh, kuna mambo mengine ilikuwa wakishirikiana wote wanayo, lakini kuna mengine ilikuwa huyu ana hili, huyu hana.
Na ndio utaona zile aya katika surati Maryam, Mola Subhanahu wa Ta'ala akawataja, wadhkur fil kitab Ismail innahu kana sadiqal wa'di, wadhkur fil kitab Idris innahu kana siddiqan nabiyya. Sasa Idris ikiwa ni siddiqan nabiyya, wale wengine lam yakun hakadha, hawakuwa ni siddiqan nabiyya. Bila shaka yote aliyotajwa fulani wengine wanayo, lakini kuna ile kuzidiana katika yale mambo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yale waliopewa hawa wote na yeye akakusanyiwa. Ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi, hao Mola amewapa uongofu na maongozi, yale maongozi yao yale Mola aliyowapa yote yafuate, maana yakusanye. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam ikawa nasibuhu awfar, hadhuhu a'zam, fungu lake likawa ni kubwa zaidi kabisa, na kadiri Mwenyezi Mungu alompa ikawa ni nzito sana. Huyu ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye leo katika Lailatul Maulid tumekusanyika kwa ajili yake. Wa kullun hubbun, na kila mmoja na mapenzi, na dunia yote ni mapenzi, dunia yote ni kupenda. Yule shairi mmoja wa Kiarabu alisema, harfani kuwinat ad-dunya liajlihima kam lummina min ma'anin dhati amba'in. Harfan, kuna harfu mbili. Kuwinat ad-dunya, dunia yote imeumbwa, liajlihima, kwa sababu ya nini? Harfu hizo mbili, dunia yote. Na ukiangalia huyo mwenye maneno haya amepata, dunia yote imeumbwa kwa sababu ya harfu mbili. Harfu zenyewe ni alhau walba, hub. Man alladhi yaishu bila hub, ni nani anaoishi bila ya kupenda? Taban tumetofautiana, nachopenda mimi sicho nachopenda wewe, unachopenda wewe sio anachopenda fulani. Ama kwamba waishi hupendi, hadha la yataatta abadan, haiwezekani kwamba kuna mtu aishi hapendi. Kama ilivyokuwa haiwezekani kwamba kuna mtu aishi bila ya kula, kuna mtu aishi bila ya kunwa, vile vile haiwezekani kwamba kuna mtu aishi bila ya kupenda. Kila mmoja apenda, lakini an-nasa fil hub yatafawatun, watu katika kupenda utafautiana. Sasa sisi ambao kwamba tumekusanywa ni mapenzi ya Mtume, sidhani kama kuna mwingine ambao kwamba anaweza kutuzidi. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mtume ndiyo kitu kikubwa, na tumpenda mtume kwa sababu Mola ametuambia tumpende. Saa nyingine mwanadamu aweza akapoteza mapenzi yake akapenda kisichofaa kupendwa, na hili al-Imam Ash-Shafi'i ameliishiria kitambo aliposema, wa minal baliyati an tuhibba wa man tuhibbu yuhibbu ghayrak. Wa minal baliya, katika mitihani, na kuna wengine wako ndani ya mitihani hii, wako kabisa. Wa minal baliyati, na katika balaa. Wa minal baliya, na katika mitihani. An tuhibba, ni kuwa wewe wapenda. Wa man tuhibbu, ule unaompenda, yuhibbu ghairaka, mpenda mwingine. Mshahara ukipokea upeleka kule, tena jasho limekutoka, umesumbuka mchana kutwa, pengine umetukanwa ni bosi katika kupata kile ulichokipata. Wewe ukitoka pale mbio upeleka mahala, kumbe na yule unaompa na yeye mpelekee mwingine. Mitihani hiyo kuna baadhi ya watu wanayo. Wa minal baliyati an tuhibba wa man tuhibbu yuhibbu ghayrak, katika balaa ni kupenda na wanaompenda mpenda mwingine. Kwa kuwa watu sangine waweza kuwa na mapenzi namna hii, yakawa alhubbu yadhhabu habaan, mapenzi yao haribika, ndio tukawekewa tupende. Na taban kumpenda Mola Subhanahu wa Ta'ala, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ambaye kwamba tumekusanyika kwa ajili yake, ndiyo mapenzi ambayo kwamba yatatusaidia hapa na yatatusaidia katika barzakhi na vile vile yatatusaidia kesho akhira. Ndugu zangu Waislamu, inna suada bihadha alhafl, tumepata saada kwa kuweza kufanya hafla hii. Watu hufurahikia wengine, watu hupenda wengine, sisi walillahi alhamd tumekusanyika kwa ajili ya Mtume, Tuna furaha kwa sababu ya Mtume, yale aliyotaja Imamu Muhammad bin Said al-Busiri katika burda yake, bushra lana ummat al-islami inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimi lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami ar-rusuli kunna akrama al-umam. Tumekuwa ni akrama al-umam kwa sababu ya Mtume, twaishi kwa sababu ya Mtume, mahaba yametujaa katika nyoyo zetu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namaliza kilima changu kwa kutaja mmoja katika ulama nilowasoma, asema kuna almaulidul munqati, innahu qassama almaulida ila qismain, almaulidul munqati walmaulidul mustamir. Kuna maulidi hukoma hata tukiesha. Siku moja tumealikwa mahala Tanzania, sehemu za Lushoto, tukaenda tukasoma maulidi mpaka saa 6 za usiku, tukaruhusiwa sisi kama wageni, wenyeji waendelea mpaka alfajiri. Iwe namna hiyo, lakini atakoma ikifika alfajiri na wao pia watakwenda kupumzika. Hadha yusamma bil maulid al munqati, maulidi ambayo kwamba kuna wakati yatakatika. Sisi hapa kuna dakika fulani pengine labda mmekuwa ni thakili au mmekuwa mrefu, mnisamehe, lakini tutaondoka tu. Hadha maulidun munqati, haya ni maulidi ambayo kwamba hukatika, lakini uzuri tuwe na almaulidul mustamir. Ikiwa hapo umekuja kwa ajili ya Mtume, unapotoka kuwa maulidini vile vile tembea kama anavyotaka Mtume, zungumza kama anavyotaka Mtume. Ukishaingia nyumbani kwako, ingia nyumbani kama anavyotaka Mtume, zungumza na walio ndani ya nyumba kama anavyotaka Mtume, zungumza na ahli yako kama alivyofundisha Mtume. Hadha huwa almaulid almustamir, haya ni maulidi ya kuendelea, la yanqati. Ukiulizwa kwa nini umefanya hivyo, ndiyo Mtume namna aliyofanya. Tayib, kwa nini umesema hivyo? Mbona ule amekwambia kadhaa umemjibu kadhaa? Kwa sababu nimesikia kwamba Mtume siku moja alijibu namna kadhaa. Kwa hiyo tuwe na maulidi ya kuendelea baada ya maulidi ya kukatika. Mfungo 6 huu ukimalizika, wengine pengine hujikaza mpaka mfungo 7, maulidi hukatika. Masaa haya tuliokaa yatakoma, maulidi yatakatika, lakini tuwe na nini? Maulidi ya kuendelea. Almaulidul mustamir, uwe na Mtume fi jamii ahwalik. Almaulidul mustamir, uwe na Mtume fi jamii aqwalik. Maneno yako kama lugha za kileo yende sambamba na Mtume anavyotaka, vitendo vyako viende sambamba na Mtume anavyotaka. Ndio zile shairi ambazo kwamba namalizia nilizosoma, ya maulidan ma anta illa zinatun wa likulli qaumin zinatun fi maw'idi, ya maulidan ma anta illa bahjatun tuli alquluba mahabbata almutafarridi, shahida adh-dhakiyu nawalahu fas'a lahu sa'yan liyudrika fihi sidqa almaqsidi. Ya maulidan, e maulid, hadhara kama hii sisi na kuna wengine wengi katika dunia namna hiyo wamekusanyika. Ya maulidan ma anta illa zinatun, hukuwa wewe ila ni pambo. Walikulli qaumin zinatun fi maw'idi, na kula watu wana siku hujipamba, kula watu wana siku hupamba mitaa yao, hupamba nyumba zao kwa sababu mambo fulani, na sisi leo tumejipamba kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya maulidan ma anta illa zinatun wa likulli qaumin zinatun fi maw'idi, ya maulidan ma anta illa bahjatun, e maulid hukuwa ila ni bahaja, ni utisho, kwa sababu maulidu man, ni maulidi ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni bahaja. Ya maulidan ma anta illa bahjatun tuli alquluba mahabbata almutafarridi. Maulid huzitia nyoyo kumpenda Mwenyezi Mungu almutafarrid. Maulid huzitia nyoyo mahaba kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam almufaddal ala kulli alanbiya walmufaddal ala kulli almursalin walmufaddal ala kulli an-nas. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shahida adh-dhakiyu nawalahu fasa'alahu, ule mwenye akili ameshuhudia vipoo vya maulid. Katika maulid kuna kusaliwa Mtume, katika maulid kuna wadhi, katika maulid kuna irshadat, katika maulid kuna taujihat. Hizi ndio nawali za maulid. Shahida adh-dhakiyu nawalahu fasa'alahu sa'yan liyudrika fihi sidqa almaqsidi. Amekuja ule muhib Ili apate makusudio ya kweli, apate kumsikia mtume wake kwa nia, baada ya kusikia aweze kumfuata. Ndugu zangu wakubwa kwa vijana mliohudhuria, namshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala alioniwafikia mpaka kufikia hapa na kusema haya machache, na ni moja katika mawili, yaweza kuwa ni ya sawa. Yakiwa ni ya sawa, namuomba Mola ayatakabal, na naomba na nyinyi mniombe dua. Yakiwa ni ya makosa, namuomba Mola nisameh, na nyinyi vile vile baada ya kupata msamaha wa Mola, yale yaliyofungamana na Mola na yaliyofungamana mimi na nyinyi, pengine labda maulidi siku zote hatukai mpaka wakati huu, shekha huu safari imekuwaje? Pia naomba kama ni hivyo, naomba msamaha wenu nyote, na huku nikiradidi shukrani zangu kwa Daktari Mbaraka bin Ahmad bin Aweso. Kama nilivyosema ni saghir, lakini Mola amempa inaya. Tumwombea Mwenyezi Mungu ambarikie katika kazi yake, ambarikie katika nashati zake, ampe siha ya kuweza risala kuitekeleza kwa kufurahisha kama namna alivyofurahisha. Na vile vile tukimkumbuka na hatufai kumsahau mzee wetu Sheikh Salim ibn Abi Bakar Bajabir ambaye nawara al-makan wa kam nawar wa kam nawar wa kam nawar, amenawirisha hapa mahala alhamdulillah, na amenawirisha sehemu kadha wa kadha ikiwemo markazi yetu Markazul Ikhlas Gongoni. Yeye ni taa kubwa ambayo kwamba mwangaza wake ukiwashwa basi huwezi kuikabili namna hii, na mengi aliyofanya. Mwenyezi Mungu ambarikie, na tumuomba Mwenyezi Mungu an yaj'ala kulla hadhihi al-a'mal fi rasidi hasanatihi yawm al-qiyamah yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Na nawashukuru nyote ambao kwamba nimetasharraf kwa kuweza kunisikiliza na kumwomba Mwenyezi Mungu awabarikie. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.